Ya utukufu wako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Pigie makofi Bwana Yesu. Nawashukuru sana praise team. Lakini baadaye mtarudi tena hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia kupitia jina la Bwana. Ni siku ya 20 ya maombi yetu. Hakika tunaendelea kuona mkono wa Bwana ukitusaidia. Na leo tuna ajenda ya kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu wanaomtumikia Mungu katika huduma ili wapewe nguvu na maono mapya. Tutaomba kwa ajili ya ulinzi wa kiroho dhidi ya mashambulizi ya shetani kwa watumishi wa Mungu. Tunalo neno kwenye kitabu cha Timotheo wa pili. Timotheo wa pili ile sura ya 4 mstari wa 5. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya. Angalia mhubiri anachoambiwa, huyo mtumishi anachoambiwa, avumilie mabaya, afanye kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Sasa hapa tuna watumishi wa Mungu wengi sana ambao wanasababisha kazi ya Injili itimie, pamoja na huduma ya kuifanya kazi ya Mungu ya Injili itimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe sasa hilo neno analosema, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Hebu sema fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Wengi wanajua mhubiri wa Injili ni mchungaji. Wengi wanajua mhubiri wa Injili ni mwinjilisti. Wengi wanajua mhubiri wa Injili ni mtume. Wengi wanajua mhubiri wa Injili ni nani? Ni nani? Ni nabii. Wengine wanasema ni mwalimu. Sikiliza nikwambie leo, wako zaidi ya hao unaowajua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliyeokoka ni mhubiri wa Injili. Yaani kila aliyemwamini Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yake ni mhubiri wa Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hao ni watumishi wa Mungu ambao tunakwenda kuwaombea kwa siku ya leo. Na wana kazi maalum, na wana kazi maalum. Kila mmoja ana kazi yake. Lakini tukiangalia kile kitabu cha Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 11 na wa 12, neno linasema, naye aliwatoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho tunataka kujifunza hapa. Kuna mwingine atasema mimi ni mtume na nabii. Unaonaga hiyo? Waga mnasikia mimi ni mtume na nabii. Hapa anasema aliwatoa wengine kuwa mitume. Hajasema mtume na manabii na nabii. Akatoa tena hivi mfano, hebu angalia. Mfano kama hii simu nikaitoa kuwa simu, si ndio? Alafu natoa chaja, alafu natoa betri, alafu natoa, utaniambia kwamba nimetoa betri na simu? Sasa kwa nini mtume na nabii? Ni kwa sababu hii huduma iko sokoni kwa siku tulizonazo hizi. Ndio inayomata huduma ya mtume na nabii. Mtu asipoangaliziwa, asipotabiriwa, hatajisikia. Lakini haya mambo yalikuwa yanaendelea sana kwenye kipindi cha Agano la Kale. Lakini kwa sasa hivi hizi huduma zina operate tofauti kabisa na kipindi cha Agano la Kale. Sasa hapa nasema ametoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu. Kwa nature ya sasa mtume hapaswi kukaa mjini. Uongo kweli?
Kwa nature tulionayo, mtume hapaswi kuwa wapi? Kuwa mjini. Anapaswa kwenda huko na huko kule ambako injili haijafanyaje? Haijafika, ili aendelee kupanda makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukimsikia mtume na nabii yuko mjini, anza kusema basi kwa sababu tu anajiita hivyo basi tusibeze sana, lakini kiukweli tukienda kihalisia, mtume kabisa aliyeitwa na Bwana, mtume anapaswa kuwa mahali ambapo jina la Bwana Yesu halijawahi kufanyaje? Halijawahi kutajwa. Tumemwona Mtume Paulo akifanya mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuwaonyeshe kabla tujaanza kuwaombea hawa watu wa Mungu na watumishi wa Mungu, tujue kazi zao. Tujue kazi zao. Tushazoea tukisema mtume, tukisema utamjuaje mtume? Wengine tunasema nabii, utamjuaje nabii? Wengine wanasema mwinjilisti, utamjuaje mwinjilisti? Mwingine utajua ni mchungaji, utajuaje ni mchungaji? Kuna mwingine anasema ni mwalimu, utajuaje ni mwalimu? Na kuna huduma zingine tunaziita za maongozi, za masaidiano, lakini zote zinafanya kazi ya mhubiri wa nini? Wa Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtume anapohubiri ama kufundisha neno la Mungu, kitu ambacho Mungu amekiweka, lakini anasema kwamba na wengine kwa kusudi, huku mstari wa 12 anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Yesu Kristo ujengwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila mmoja wale waliotolewa watano hawa, mitume na manabii hawa na mainjilisti, wachungaji, walimu, wana kazi zao, lakini zote hizo zinalenga kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu na mwili wa Kristo upate kufanya nini? Kujengwa. Bwana asifiwe sana. Kazi ya mtume aliyeitwa kweli kweli ni mtume, anapohubiri na kufundishwa, Kristo anaumbika ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana vizuri? Mtume anapohubiri na kufundisha, kitu gani kinatokea? Kristo anaumbika wapi? Ndani ya mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo ukae ukijua, unapoingia kwenye maombi, unapomwombea mtume, unaombea kitu gani? Mungu azidi kumpa hekima na maarifa ili Kristo aendelee kuumbika ndani ya mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, huyo ni nani? Ni mtume. Tunakuja namba ngapi? Aliyetajwa, aliyetolewa wa pili nani? Aliyetolewa wa pili ni nani? Ni nabii, si ndio? Hasa nabii kazi yake ni kufundisha na kuhubiri. Na mtume ni kazi yake ni kufundisha na kuhubiri. Na mtume naye ni kazi yake ni kufundisha na nini? Nabii naye ni kufundisha na kufanya nini? Hasa nabii anapofundisha na akahubiri neno la Kristo, Kristo anafunuliwa ndani ya mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeona sasa utofauti hapa? Mtume akihubiri na kufundisha, Kristo anafanyaje? Anaumbika. Nabii anapofundisha na kuhubiri, Kristo anafanyaje? Anafunuliwa ndani ya mioyo ya watu, kwa sababu atakuwa analeta mafumbo ya Mungu. Pamoja na kuyaleta mafumbo ya Mungu, yeye ndio anayatafasiri mafumbo ya Mungu. Ndipo hapo Kristo anafunuliwa ndani ya mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Anakuja mwinjilisti. Mwinjilisti anapofundisha na kuhubiri, Kristo anatangazwa katikati ya mataifa. Umeona huyu tofauti huo tena? Mtume nani, mwinjilisti anapohubiri na kufundisha, Kristo anapata kutangazwa katikati ya watu ambao hawajamjua Kristo, na Kristo na watu wale wanamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Umeona sasa huo tofauti ambao ninajaribu kukuonyesha kabla hujaingia kwenye maombi, kazi zao. Unajua unapoingia kwenye maombi lazima upige kwenye target ya kazi ambayo huyu mtu amefanyaje, ameitiwa kuifanya. Sasa kama wewe hujui kazi yake, unaomba nini sasa? Ni lazima ujue kazi ya huyo mtumishi ambaye tunakuja kumwombea. Je, anapooperate kwenye kazi yake kitu gani kinatokea?
Anapoifanya kazi yake, kitu gani kinatokea? Sasa tunaona mwinjilisti anapohubiri na kufundisha, Kristo anapata kutangazwa katikati ya watu ambao hawajawahi kumjua Kristo, na watakapomjua Kristo wanamwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Natoa mifano kipindi kile wainjilisti wakina baba yetu kina Moses Kulola wanatembea, walikuwa ni wainjilisti wale. Wakifika tu mara sema maelfu ya watu wanamwamini Yesu. Kwa nini? Ndio kazi yake kumtangaza nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, mchungaji naye anapofundisha na kuhubiri, kundi linashiba. Hebu sema kundi linashiba. Eh? Kanisa linashiba chakula. Mchungaji kazi yake ni kulishibisha kanisa chakula cha kweli. Chakula cha kweli, neno lisilogoshiwa. Maana yake mtume kamuumba Kristo ndani ya mioyo ya watu. Huyu mnabii naye amesababisha Kristo afunuliwe ndani ya mioyo ya watu. Sasa ukimleta kwa mchungaji huyu mtu ni lazima ashibe, kwa sababu kakutana na mchungaji. Si mnaelewa wale wachunga kondoo wale tulikuwa tunachunga zamani? Utahakikisha kondoo wanafanya nini? Wameshiba na wamekunywa maji vizuri. Ndivyo ambavyo mchungaji anapofundisha na kuhubiri atahakikisha kanisa linafanyaje? Linashiba chakula cha kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Mnayo neema, mchungaji mlio naye hapa anahakikisha kwamba mnakula mnashiba, anawaletea semina kila mwezi, mnakula na mnashiba. Uongo kweli? Pigie Bwana Yesu makofi. Maana yake anajua nafasi aliyo nayo kuhakikisha kwamba kanisa lake linafanya nini? Aliyopewa kulichunga linakula chakula na linafanyaje? Linashiba. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unapokwenda kumwombea mchungaji, make sure kwamba unapopiga kwenye target, hakikisha kwamba Mungu aendelee kumpa hekima na maarifa ili kanisa liendelee kushiba. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtaja nani? Mwalimu. Sasa mwalimu anapofundisha na kuhubiri, wote wana kazi hiyo hiyo, lakini matokeo yanaonekana ni tofauti. Mwalimu anapofundisha na kuhubiri, Kristo anaeleweka. Hebu sema anaeleweka. Hebu sema anaeleweka. Hebu sema anaeleweka. Simeona nyinyi kuna mwalimu alisimama kwenye semina ya kujaa na kuvikwa, eh? Wangapi walikuwa unasikia leo nimeelewa. Leo nimefanya nini? Eh? Huwezi kusikia leo nimefunguliwa, eh? Huwezi kusikia leo nimefanyaje? Yaani unasikia tu mtu anasema leo kwa kweli mwalimu nimekuelewa. Maana yake nini? Amepewa hiyo huduma, anapohubiri na kufundisha, maana yake Kristo ataeleweka ndani ya mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapobeba mzigo kumwombea mwalimu, hakikisha kwamba Mungu aendelee kumpa hekima na maarifa anapofundisha. Kristo aendelee kufanya nini? Kueleweka. Sijui kama mnanielewa watumishi wa Mungu. Niko vizuri eh? Mnanielewa? Ehe. Sasa hizo ni huduma ngapi? Tano. Kuna Wakorinto wa kwanza, sijui kama control ataweza kuniwekea Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 28. Sura ya 12 mstari ule wa 28, Wakorinto wa kwanza. Mungu, angalia tena hapo. Mungu ameweka wengine katika kanisa. Hebu tusome wote kwa pamoja. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza mitume, wa pili manabii, nimeshasema kazi zao. Watatu ni walimu, nimeshasema kazi zao. Kisha miujiza, nimeshasema ni nani anayetaka miujiza? Ni wao wote hao. Kisha miujiza, kisha kalama za kuponya wagonjwa na masaidiano. Hebu sema masaidiano. Hebu sema masaidiano. Hawa ndio unakuta ni wazee wa kanisa, unawakuta ni mitume hawa ni wahudumu, unawakuta ni wazee wa kanisa ni wahudumu na maongozi. Unaweza kumkuta katibu hapo yupo, si ndio? Wakuu wa idara wako hapo na aina za uruga. Hapo kwenye masaidiano unaweza ukawakuta wanakwaya wamo hapo. Praise team wako hapo kwenye masaidiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa mwanakwaya anapoimba anatoa matokeo ya aina hizi. Nitaje tokeo la kwanza. Mwanakwaya anapoimba kabisa anamhubiri Kristo. Hebu sema anamhubiri Kristo. Eh? Hilo ndo tokeo la mwanakwaya anapoimba, anaposimama kuimba anamhubiri nani? Kristo. Jambo la pili, mwanakwaya Anaposimama na kuimba, au anaposimama na kuimba, hebu sema anaposimama na kuimba, huwa anafariji watu wanaopita kwenye vipindi vigumu, anawafariji na anawabariki watu. Ndio maana unaona nyinyi wako mnashuhudia hapa, eiza Neema Gospel, eiza Matendo Kwaya, eiza CVC, eiza Shalom, wanaposimama hapa kuimba, ukisikia mtu ananyofolewa kutoka huko, ameshika sijui hela yake, anakuja mpaka anatoa hapa, maana yake kuna kitu kimemsababisha. Waliposikia tu anaimba akachomwa, akaguswa, anapoguswa pale ananyanyuka mwenyewe bila kupenda. Unashangaa tu wanaanza, si mnaonaga eh? Mtu ameshika maiki aishi kuchukua chukua chochote kichochote kote. Kwa nini? Anapoimba kama kuna mtu amepita kwenye kipindi kigumu, anaanza kuguswa na kale ka ujumbe, katamlazimisha tu ainuke aje afanye nini? Amtunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo mwanakwaya, kitu kingine anapoimba vile vile anamgusa Mungu, anagusa moyo wa nani? Wa Mungu. Anapogusa moyo wa Mungu, lazima Mungu ashuke, na anaposhuka Mungu, Mungu anaanza kulihudumia kanisa. Ndio maana tunasema kwamba wanakwaya ni kiungo kikubwa sana katika kanisa. Praise team ni kikundi, yani ni kiungo kikubwa sana katika kanisa. Yani wakimisi hao watu, hilo kanisa tutajiuliza hao watu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuombea wanakwaya wetu, tunao wajibu wa kuombea kikundi chetu cha kusifu na kuabudu, kwa sababu wanapomsifu Mungu na kumwabudu Mungu, Mungu huwa anaguswa na zile nyimbo. Kama ambavyo wewe unapoguswa unakuja kumtunza mwimbaji huku. Sasa Mungu ni zaidi, anapoguswa Mungu kwa wimbo wa kumtukuza na kumwabudu yeye, huwa anashuka na kulihudumia kundi. Hata mchungaji asipoweka mikono, unashangaa tu upako unatembea, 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 unatembea. Ni kwa sababu wanaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana? Ehe. Nadhani nimeeleza matokeo ya mwanakwaya anapoimba, vitu gani vinatokea. Ndio maana kuna watu wengine ambao wanaonekana kwamba wanajua sana, wao wanapenda kuweka zile nyimbo za kuabudu wanapokuwa wanasafiri kwenye magari yao, wanapenda sana kuweka zile nyimbo za kusifu na kumwabudu, kwa sababu zinaposikika zinamgusa Mungu, na zinapomgusa Mungu, anapotembea barabarani ajali ataisikia tu kwingine, lakini sio kwenye gari lake. Kwa nini? Mungu anaizingira ile gari, kwa sababu nyimbo zinapoimba kwenye magari, kwenye nini, za kusifu na kuabudu, za kumtukuza Mungu, hata kama yani nakwambia hivi, yani hata kama ni nyumbani kwako unapiga piga tu hizo nyimbo, yani nakwambia kutashuka upako wa namna ambao hujawahi kuusikia wala kuuona, kwa sababu Mungu huwa anapenda sana kuguswa na nyimbo za namna hiyo. Maana yake nini sasa? Tunapaswa kuwaombea sana wanakwaya wetu, hasa masololisti hawa. Wanavita hawa watu. Imbe sauti ya kwanza, sijui ya pili, ni wana vita. Hebu sema vita. Ha? Kwa sababu wakiunguruma huko mbele, mnaweza mkashangaa kuna vita vinainuka upande wa pili. Kwani unatuharibia kazi zetu? Ni kwa sababu wanapoimba wanakwenda kuharibu kazi. Wanapoimba wanamgusa Mungu. Wanapoimba wanawagusa watu, na watu wanapokea, watu wanafunguliwa, watu wanabarikiwa, yani kaza wa kaza. Ndio maana tuna ajenda ya kuwaombea watumishi wa nani? Wewe ukisikia watumishi wa Mungu haina maana kwamba ni mchungaji, mwinjilisti, sijui na nini. Hata hawa waimbaji. Lakini pia tunao wajibu wa kuombea wazee wa kanisa, tunao wajibu wa kuombea wahudumu, tunao wajibu wa kuombea wale viongozi wa jumuiya zetu, tunao wajibu wa kuombea wakuu wa idara, tunao wajibu wa kumwombea katibu na makatibu wote walioko chini yake, kila kitu. Tunao wajibu wa kumwombea mchungaji, sijui mchungaji msaidizi na watu mpaka kule chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mko tayari kuingia kwenye uwanja wa vita na mnaelewa mnachokwenda kukiomba. Eh? Ukimsimamisha mtume uelewe kwamba unakwenda kuombea afanye nini. Ukimsimamisha nabii ujue kabisa namsimamisha nabii kuna matokeo gani anatoa. Nikimsimamisha Huyu mwinjilisti najua kabisa napomwombea mwinjilisti ili iweje. Namsimamisha kumwombea mchungaji, namwombea mchungaji ili iweje. Namsimamisha mwalimu kumwombea, unamwombea mwalimu ili iweje. Unamsimamisha mwanakwaya kumwimbia, kumwombea, unamwombea ili iweje. Unamsimamisha kiongozi, unaombea ili iweje. Ili aongoze watu wake vizuri kwa hekima na kuamua kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba basi praise team mze mchokoze chokoze kidogo hapa, alafu tuingie kwenye maombi sasa. Mlishushe kidogo wingu alafu tuendelee. Tunaona nyewe ni kiungo kizuri sana. Mkija tu hapa mkitekenya tu kidogo, mbingu zinashuka, mambo yanaendelea. Na leo muimbe sasa kama mjawahi kuimba, kwa sababu tunawaombea leo na tutaendelea kuwaombea siku zote ili Mungu aendelee kuwasaidia, kuwalinda na kuwatunza. Mimi mwenzenu sijui kuimba, na mtabidi mnifundishe siku moja, au mniweke, mnipe mpako na mimi wa kuimba. Nazalia hapo hapo. Kila mtu ana cha kwake jamani.
Uninyunyizi aye maji.
Unaweza kubadilisha mwingine? Unaweza kunibadilishia? Wimbo wa kuabudu unaweza kunibadilishia?
Utukufu na heshima Vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili.
Ndio.
Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, Bwana, ukashuka kutukomboa. Wastahili, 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 Bwana, wastahili wewe. Oh, Jemedari, ninaliadhimisha jina lako. Wewe unastahili sifa za kinywa changu. Mfalme wa amani, ninaliadhimisha jina lako. Wewe uliyenipenda mimi kwanza, mfalme wa amani, unatosha peke yako. Ninaamini uko wewe peke yako unayejibu. Mwamba wa uzima unajibu peke yako. Katikati ya maswali niliyokuomba, katikati ya magumu niliyokuomba, mwadhimishe tu Bwana kwa maneno ya kinywa chako.
Bwana. Endelea kumwadhimisha Bwana. Endelea kumwadhimisha Bwana. Endelea kumwadhimisha Bwana. Baba, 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 Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuinua Bwana, tunalibariki jina lako, tunalisifu jina lako, tunakutukuza wewe, tunakuabudu Bwana. Ni jioni tena njema, tunakuja mbele zako, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya watumishi wako, watumishi wako hawa walioitwa kwa jina lako, wengine wakawatoa kuwa ni mitume na manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, ukatoa na huduma za masaidiano, ukatoa na huduma za maongozi, ukaweka kalama za kunena, kuponya, matendo ya miujiza. E Baba, ninakuja mbele zako, nimesimama kama kuhani wako, ninaomba toba kwa watumishi wako kwa namna ambavyo wanakwenda kinyume na kusudi lako katika huduma zao, katika maombi yao, katika kazi zao, wanasimama kinyume na kusudi lako. E Bwana, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Uwarehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, utusamee makosa yetu, kama ambavyo Bwana, kama unavyosema, aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema. Ukatuambia kwamba tubuni mkarejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Baba, tunakuinua, ninakushukuru mno kwa neema yako ya ajabu ambao watoto wako umetupa jioni ya leo, tuweze kusimamisha watumishi wako kwa neema yako Bwana. Tunaomba rehema na fadhili zako Bwana zisimame pamoja na watoto wako na watumishi wako walioitwa kwa jina lako. Na jioni hii ni njema, tunawasimamisha mitume walioitwa kwa jina lako, mitume uliowatenga kwa kusudi lako kwa ajili ya kuhubiri na kufundisha, ili moyo wako Yesu Kristo, ili moyo wako Yesu Kristo, ili wewe Yesu Kristo upate kuumbika ndani ya watu wako, upate kuumbika ndani ya watakatifu wako, upate kuumbika ndani ya watu wako. Baba, tunamleta nabii aliyoitwa kwa jina lako akajinyenyekesha mbele za ufalme wako, anapohubiri na kufundisha, tuone Kristo akifunuliwa ndani ya mioyo ya watu wako. E Bwana, tunamleta mwinjilisti mtumishi wako uliyemwita kwa jina lako Baba, akakubali kuitika na kufanya kazi yako. Tunaomba anapohubiri na kufundisha neno lako la uzima, Kristo akapate kutangazwa katikati ya mataifa, watu wakapate kuokolewa, wakapate kusema naam, wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yao. E Bwana, kwa neema yako tunamsimamisha mchungaji aliyoitwa kwa jina lako akakubali kukutumikia wewe, kama ambavyo Petro mtumishi wako ulimwambia, chunga kanisa langu, lisha kanisa langu. E Bwana, tunaomba mchungaji huyu anapohubiri na kufundisha, kanisa lako likapate kushiba chakula, kanisa lako likapate kushiba chakula. Tunamsogeza mwalimu huyu uliyemwita kwa jina lako akakubali kunyenyekea mbele za ufalme wako, nasi tunaomba e Bwana, anapohubiri na kufundisha, Kristo aendelee kueleweka ndani ya mioyo ya watu wako, ndani ya mioyo ya watu wako. Riko shakarabaka, tunawasimamisha huduma za masaidiano, tunazileta mikononi mwako e Bwana. Tunawaleta wanakwaya mikononi mwako, tunawaleta waimbaji binafsi mikononi mwako, tunakileta kikundi cha kuabudu mikononi mwako, tunakileta kikundi cha kukusifu wewe mikononi mwako. E Bwana, tunaomba wanapohudumu katika nafasi zao, wanapokuimbia wewe, wakuguse moyo wako Bwana, wauguse moyo wako Bwana, wauguse moyo wako Bwana, na wakiugusa moyo wako Bwana unashuka na utukufu wako, unalihudumia kanisa, unalihudumia kanisa, unalihudumia kanisa kwa upako na kwa nguvu zitokako kwako. E Bwana, tunawasimamisha watu wako Bwana, wanapoimba watu wako wanaguswa na jumbe mbalimbali. Kwa namna hiyo Bwana, tunaona watu wanafunguliwa, tunaona watu wanawekwa huru, tunaona watu wanafarijiwa, hata kama wamefika mahali wamekata tamaa. Akisimama mwimbaji, akisimama mwimbaji uliyemwita kwa jina lako, akajinyenyekesha na kukubali huduma ya uimbaji. E Bwana, tengeneza sauti zao. E Bwana, zihuishe sauti zao. E Bwana, huisha kalama zao. E Bwana, huisha upako, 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 upako wa kuimba, upako wa kusifu, upako wa kuabudu. Tunaomba e Bwana, achilia upako wa kuabudu, achilia upako wa kuimba na kusifu na kuabudu. Kila nyimbo inapoimba, kila nyimbo inapoimbwa Bwana, ikakuguse wewe, ikakuguse wewe, ikaguse moyo wako, ikaguse mioyo ya wanaosikia, ikaguse mioyo ya wanaosikia, na ikamsambaratishe shetani pamoja na kazi zake. Nyimbo zinapoimbwa, ufalme wa giza ukataharuki, ufalme wa giza ukasambaratike, ufalme wa giza ukaharibiwe, ufalme wa giza ukajue kwamba wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Bwana. Ndio maana shetani anataka kuabudiwa kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya kusifiwa, kwa njia ya kuabudiwa yeye, kwa sababu anajua siri iliyoko ndani ya uimbaji, anajua siri iliyoko ndani ya uimbaji. Nasi tunampinga shetani na kazi zake kwa ajili ya kuvuruga kundi la kwaya. Tunaisimamisha kwaya ya CBC mikononi mwako Bwana, endelea kuwalinda na kuachilia kalama ya uimbaji. Tunawaleta Gospel Neema Gospel Choir mikononi mwako Bwana, wanapoimba na kukusifu wewe Bwana, ukashuke, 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 uachilie upako, uachilie upako, uachilie upako. Tunawaleta mikononi mwako kwaya ya Matendo, wanapoimba na kukusifu wewe e Bwana, endelea kuachilia upako, endelea kuachilia upako, endelea kuachilia upako. Tunawaleta mikononi mwako oh Shalom kwaya, wanapoimba na kukusifu wewe Bwana, upako wako ukashuke, uweza wako na nguvu zikapate kushuka kwa ajili ya utumishi wako. Oh brass band inaposimama na kuimba kwa njia ya kupuliza nyimbo, nyimbo za sifa, nyimbo za kukuabudu wewe, nyimbo za kusifu wewe Baba, ukashushe upako, ukashushe upako, ukashushe upako, ukashushe upako. Hata wewe Bwana, zinapopigwa zile saxophone, wanapopuliza tarumbeta zao, wakauguse moyo wako, wakauguse moyo wako, wakauguse moyo wako, wakauguse moyo wako. E Bwana, liinuliwe jina lako. Tunasimama pamoja na huduma za maongozi, simama pamoja na uongozi wa kanisa hili la African Inland Church Tanzania, simama pamoja na katibu mkuu, makatibu wote walioko chini, viongozi wote walioko chini, wakuu wa idara, viongozi wa jumuiya zote. Baba, endelea kuwapa hekima na maarifa na nguvu zitokazo kwako. Ujazo wa Roho Mtakatifu ukapate kusimama katikati yao wanapohudumu katika kazi zao kwa hekima yako Bwana. Mambo yanasimama kama ambavyo Bwana mapenzi yako yanastahili kutimizwa kupita watumishi wako na watoto wako uliowaita kwa jina lako. Baba, endelea kusimama na idara mbalimbali, idara ya wanawake, idara ya vijana, oh, idara ya Injili, idara ya elimu ya Kikristo. Baba, kwa neema yako simama pamoja na idara ya habari na mawasiliano. Baba, kwa neema yako, kwa uongozi ulioweka katika uongozi wao, Baba, tunaweka mikononi mwako. Endelea kusimama pamoja nao, endelea kuwalinda, endelea kuwatumikisha kwa neema yako Bwana. Achilia upako ndani yao, wakatumike kwa viwango ambavyo Bwana hata sisi tukiviona tutashangaa, tutashangaa, tutashangaa katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa neema yako tunaendelea kuungama, tunaendelea kusimama na kukusihi e Bwana, endelea kuwasaidia watu wako, endelea kuwalinda watu wako, endelea kuwalinda watu wako kwa jina la Yesu Kristo, maana umewaita kwa Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu wako, hata mwili wako Yesu Kristo upate kujengwa, upate kujengwa, upate kujengwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu le hai. Ninakuinua Bwana, ninakushangilia Bwana kwa uweza na nguvu, kwa uweza na nguvu zitokazo kwako Bwana, zitokazo kwako Bwana. Uhimidiwe Bwana, utukuzwe Bwana, kwa maana wewe Mungu unaweza, kwa maana wewe Mungu unaweza kutupigania, unaweza kutusaidia, unaweza kutupigania, unaweza kutuvusha, unaweza kutushindia na mabaya. Oh Baba, oh Baba, oh Baba, ni kweli kanisa lako linaendelea kuhudumu kwa neema yako. Watumishi wako umewaita na ukawapa mlango wafaa sana katikati ya maisha yao, katikati ya huduma zao umeweka mlango wa kuwafaa sana, lakini wanaowapinga ni wengi, wanaowapinga ni wengi, wanaowapinga ni wengi. Nasi tunasimama kinyume kwa damu ya ushindi, kwa damu ya mwana-kondoo. Kila kizuizi tunakishambulia kwa damu ya mwana-kondoo. Kila kizuizi tunakipinga kwa damu ya mwana-kondoo katika huduma za watu wako. E Bwana, umeweka watu wako kwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, oh, huduma za masaidiano, iwe ni wanakwaya, umewapa mlango wa kufaa sana, lakini wanaowapinga ni wengi, wanaowapinga ni wengi. Na wewe ukatuambia simameni imara, jilinganisheni mbele za Bwana, ukasema nyenyekeni. Oh Bwana, ukasema oh, mtiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia, naye atawakimbia. Nasi tunasimama kwa mamlaka jina la Yesu. Shetani tunakupinga kwa jina la Yesu. Shetani tunakupinga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Shetani huna mamlaka juu ya watumishi wa Mungu hawa. Shetani huna mamlaka juu ya watumishi wa Mungu hawa. Tunakupinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakupinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakupinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakupinga shetani. Toka shetani, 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 toka shetani. Iwe ni nguvu za giza tunazipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Iwe ni roho za miungu tunazipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Oh Baba, simama na kanisa lako, simama na watumishi wako, simama na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, simama na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na uongozi wake wote, kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. E Baba, simama pamoja na wao. Baba, tunausogeza mkononi mwako mkutano mkuu wa sinodi katika kanisa la AICT. Baba, endelea kusimama pamoja na mwenyekiti wa sinodi, simama pamoja na katibu na makatibu wote na wajumbe wote kwa kile kinachonenwa na kuzungumzwa na kujadiliwa. E Baba, hekima itokayo kwako, hekima itokayo kwako iwe pamoja na mwenyekiti, hekima itokayo kwako iwe pamoja na katibu, hekima itokayo kwako iwe pamoja na wajumbe wote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu le hai, tunaweka mikononi mwako. Kuna wasafiri wanaosafiri angani, baharini, nchi kavu. E Bwana, kwa nguvu ya damu yako itembee pamoja na wao, kwa nguvu ya upako wa Roho wako Mtakatifu utembee pamoja na wao wanapoanza safari zao na kukamilisha safari zao. Baba, kwa neema yako tunakataa roho za ajali na uharibifu, iwe ni roho ya mauti tunaipinga sawa sawa na neno lako linalosema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, nasi tunaibatilisha roho ya mauti kwa mamlaka jina la Yesu. Tunaibatilisha roho ya mauti kwa mamlaka ya nguvu ya damu ya Yesu. Tunabatilisha kila uharibifu kwa mamlaka ya nguvu ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, na kwa uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu inuliwe, Bwana Yesu inuliwe kwa matendo yako. Roho Mtakatifu inuliwe kwa uweza na nguvu. Wewe ndiye chanzo chetu cha nguvu, wewe ndio chanzo cha uweza, wewe ndio chanzo cha upako, wewe ndio chanzo cha kumiminia watu wako Roho wako Mtakatifu. Wewe ndio chanzo cha kuwamiminia watu mafuta, Oh, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta ya Roho Mtakatifu Baba, yaachilie kwa watumishi wako uliowaita kwa jina lako, uliowaita kwa jina lako, na wao wakakubali wakasema, Yesu ndio umetuita tukutumikie wewe. Nami ninaomba ule upako wa Alfa, upako wa Alfa, upako wa Alfa, upako wa Alfa kwa mwaka huu 2025. Baba, tunaendelea kuwanyanyua na kuwainua katikati ya madhabahu yako. Endelea kuwapa mafuta, endelea kuwapaka mafuta, na mafuta hayo yakaendelea kuwafundisha, na mafuta hayo yakaendelea kuwafundisha katika jina la Yesu, na kwa upako wa nguvu ya Bwana. Utukuzwe Mungu uwezaye kutenda mambo makuu kuliko yale tunayowaza, kwa kadiri ya nguvu inaendelea kutenda kazi katikati ya maisha yetu. Uinuliwe Mungu, utukuzwe Mungu unayetusaidia. Uinuliwe Mungu, utukuzwe Mungu unayetusaidia. Paza kinywa chako, mshukuru Bwana, mwambie Mungu asante, mwambie Yehova asante. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana wetu Yesu Kristo, asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Mungu Roho Mtakatifu kwa upako huu wa Alfa, kwa nguvu hii ya maombi, kwa upako huu mnaoachilia kwa kuharibu kazi za adui. Baba, pokea sifa, pokea sifa na utukufu Bwana, kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Uinuliwe mfalme wa amani, kama ambavyo unasema, ashukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo atupaye kushinda. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umetupa kushinda. Baba, unatushukuru, tunakushukuru kwa kuwa umewapa watumishi wako kushinda. Baba, tunakushukuru kwa kuwa kwaya zetu umezipa kushinda. Baba, tunakushukuru kwa sababu maisha yetu umeyapa ushindi. Baba, tunakushukuru kwa sababu Bwana unaendelea kutupigania. Baba, uinuliwe, tunarudisha sifa na utukufu kwako, kwa maana Bwana umetusaidia, kwa maana Bwana umetulinda, kwa maana Bwana unaendelea kutufungua, kwa maana Bwana unaendelea kutuwezesha, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tunakushukuru. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na utukufu, heshima na azama zote zina kwako. Hatutwai utukufu hata kidogo, bali tunakurudushia wewe Bwana kwa matendo makuu ambayo Bwana unaendelea kututendea, kwa matendo makuu ambayo Bwana utaendelea kuyatenda katikati ya maisha yetu. Pokea sifa na utukufu, kwa maana Bwana umetusaidia. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa, mchapie Bwana Yesu makofi. Kanisa, mchapie Bwana Yesu makofi. Unaweza ukaishika sadaka yako hapo ulipo.
Wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, wastahili wewe.
Tosha. Kweli unaenea. Kweli e Bwana, misho yako haina mwisho, mwanzo na mwisho. Hatujawahi kumwona Mungu aliye kama wewe, awezaye kututendea mambo makubwa. Baba, tunakushukuru mno. Na saa hii watoto wako tunakwenda kukutolea matoleo yetu kwa mioyo yetu ya kupenda. Naomba e Bwana, kupitia sadaka hii, kupitia watumishi wako, ukawafanye kuwa wanyenyekevu zaidi katika huduma ambazo Bwana umewaitia. Kupitia sadaka hii e Bwana, ukawaondolee kiburi cha uzima. Kupitia sadaka hii e Bwana, uendelee kuwapa ufahamu, maarifa ya kuendelea kutafuta uso wako. Baba, kupitia sadaka hii ukaendelee kuwainua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ni kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu, tunakushukuru. Ipokee sadaka hii ikawe ukumbusho mbele zako Bwana, na maombi haya yakafanyike ukumbusho mbele zako Bwana, kama ambavyo yalifanyika ukumbusho kwa mtumishi wako Kornelio, ukamfungulia mlango mwingine wa neema. Nami naomba kupitia maombi haya na sadaka hii e Bwana, watumishi wako kawafungulie mlango unaofaa zaidi, japokuwa kuna wanaopinga. Baba, kwa neema yako kupitia sadaka hii ukawaondoe wanaopinga, ukawaharibu wanaopinga, ili kusudi lako likasimame, ukalitimize neno lako unalosema, nimekuwekea mlango mbele yako wa kufaa sana, japokuwa una nguvu kidogo na imani umeendelea kuishika na jina langu umeendelea kulishika. Baba, tunakushukuru mno, ukaipokea sadaka hii sawa sawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen.
Wastahili, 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 wastahili Yesu, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Oh, Bwana, tena nakupenda wewe Yesu, twakupenda wewe, twakupenda wewe Bwana.
Na kweli Bwana Yesu tunakushukuru kwa sababu unaendelea kutupenda hata ukamtoa mwanao Yesu Kristo akaja hapa duniani akatupa heshima na nguvu na uweza wa kufanyika kwa watoto wako. Ni kweli Yesu unastahili, hatuna wa kumfananisha na wewe Yesu Kristo. Tunasema asante kwa ajili ya matoleo haya ambao watoto wako wamekutolea. Baba, kwa neema yako, ule upako wa Alfa, kwa neema yako Bwana Yesu, ule upako wa Alfa, kwa neema yako Bwana Yesu, ukalithibitishe neno lako ambalo ulisema, utukufu wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Baba, ninakusihi kupitia matoleo haya e Bwana ukayakubali, na kupitia matoleo haya Bwana ukadhihirishe nguvu zako, ukadhihirishe upako wako kwa kila mtu ambaye umemwita kukutumikia wewe, na ukazidi kumpaka mafuta mabichi, na ukazidi kumlinda kwa nguvu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi katikati ya mioyo yetu. Na kama ambavyo Bwana ulisema, tunalindwa na nguvu zako kwa njia ya imani. Bwana Yesu, endelea kuwalinda watumishi wako wanapotoka, wanapoingia.
Wanapotembea, wanapoingia, wanapofanya chochote kile, endelea kuwa pamoja nao, ukilisifisha neno lako uliolisema kwamba utakuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Baba, tunatambua uwepo wako mahali hapa, na pia tunatambua uwepo wako tunapotembea barabarani, unaendelea kutulinda. Tunatambua uwepo wako tunapokuwa majumbani mwetu, tunatambua uwepo wako tunapokuwa makazini kwetu. Baba, unaendelea kutulinda. Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa kuwa umetusaidia. Tujalie nguvu na neema tena kwa siku ya kesho tunapoendelea na maombi yetu haya. Baba, tunajua utakuwa pamoja nasi na utaendelea kuwa pamoja nasi. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu, tunakushukuru mno kwa kuwa ulianza pamoja nasi na umemaliza pamoja nasi kwa Roho wako Mtakatifu. Na sasa kanisa, pokeeni baraka za Bwana. Bwana Yesu akulinde na kukubarikia, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nende na amani ya Bwana. Niwape tangazo tu kwamba kesho tuwahi tena kwenye maombi yetu haya, na ajenda yetu ya kesho ni kumshukuru Mungu. Njoo na sadaka yako ya shukurani kwa ajili ya maombi haya ambayo tumeanza toka tarehe 1 na hatimaye kesho tunahitimisha. Lakini sio tunahitimisha, tutaendelea kuomba. Tunahitimisha kwa mfungo huu, lakini sikuzuii kuomba, sizuii vikundi vya uombaji. Tutaendelea kumwomba kwa sababu Biblia inasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana.